Nje ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo hapa ni geti namba D, ambapo ndipo ambapo watu wanaanzia hapa kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mbungi hii ya Dar es Salaam Derby kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Kama unavyoionea tayari wananchi wapo hapa nje ya geti hili wakijipatia utaratibu mzuri ni kwa namna gani wataingia ndani ya dimba hili kwenda kushuhudia mbungi hiyo ambayo itapigwa majira ya saa 12:30 jioni hii ya leo tarehe 23 Oktoba 2023. Pengine mchezo wa kwanza mkubwa wa ligi kuu soka ya NBC msimu huu unaanza kuchezwa hii leo katika dimba ambalo lipo katika uzuri uturi katika maboresho, dimba la Benjamin Mkapa, baada ya ufunguzi wa African Football League na kwenda kushuhudia mbungi hii leo ya Azam FC akikaribishwa na Young Africans. Kama unavyojionea tayari wananchi wapo hapa, rangi ambazo zimetapakaa ni kijani pamoja na njano ndizo ambazo zinaonekana uzuri uturi. Mashabiki wa Young Africans wapo hapa tayari nao wakijipatia utaratibu mzuri wa kuweza kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Wale jamaa Wananchi wema, tuzungumze kidogo mwananchi. Njoo bana. Njoo bana. Mimi nipe shoti hapa na mwananchi.
Ah, twende, endelea, twende anza.
Mwananchi. Upo vizuri mwananchi?
Hatujambo, sisi tupo sawa, tupo tayari.
Kumbe ukisema mwananchi maana yake ni wananchi kwa ujumla.
Yaani sisi ndo wenye nchi, wananchi, yaani sisi ndo kila kitu.
Ndio nyinyi. Mapema sana ushafika Benjamin Mkapa hii leo umekuja kumshuhudia Young Africans. Nini unakitegemea sana kutoka kwake dhidi ya Azam?
Ushindi. Sisi tunategemea ushindi maana ni kawaida yetu sana sisi.
Kumbe ni kawaida yenu hii.
Kawaida yetu. Maana yule tunayekutana naye tumezoea tu kumchapa, kwa hiyo tunamshinda tu.
Mnajichapia.
Tunajichapa.
Wao wenyewe wanasema wamejipanga, lakini
Hamna kitu, tutaona.
mtaona. Vipi Young Africans ukiitizama, ukiangalia kikosi chake, ukiangalia wachezaji wenu, ukiangalia na wachezaji wa Azam FC kule, haupati hofu yoyote?
Kwenye Yanga hii au?
Ya Yanga hii sasa hivi.
Yaani kama tu, yani sijui hatutaki kuzungumzia yale ya nyuma ya saa hizi sasa. Yaani wewe subiria. Saa 12:30 sio mbali.
Sio mbali. Sio mbali. Lakini mbona kama wananchi mnajivuta sana hivi?
Watu wapo kazini. Leo siku ya kazi, watu wapo kazini. Baada ya kutoka kazini na sisi tutajaa.
Mtajaa huko.
Ndio tunakuja.
Maana watu wanapiga mahesabu wakiangalia ile ya mtani wenu juzi walivyopiga full house hapa, wanasema mbona kama nyinyi mnajivuta sana.
Oh, sisi lakini kawaida kuna watu tulijaa hapa mpaka watu wakaogopa. Sasa tunakuja bado mapema, yani mapema sana. Kwa hiyo sio kusema kwamba eti tumechelewa na ni tutajaa.
Hivi nikwambia kwa nini Young Africans utanijibu kitu gani?
Kwa nini Young Africa?
Kwa nini umechagua Young Africans?
Timu yani ni timu ambayo naipenda tangia utotoni mpaka leo naishabikia.
Toka utotoni. Kumbe wewe sio kwamba tu bwana mtu kakwambia bwana vaa jezi hii hapa umeletewa zawadi bwana vaa jezi ya Yanga.
Ayu. Anipezaje? Hamna kunipa zawadi. Hamna.
Maana watu wanasemaga bwana ujue bwana wanawake wengi hawapendi kufuatilia mpira. Kwa hiyo pengine umeletewa kazawadi bwana kuna jezi ya Yanga hii hapa.
Yaani Yanga kabla haijatoa jezi mimi langu ya t-shirt kwamba tayari bora tu, yani chochote useme tu, lakini sio Yanga.
Sio Yanga.
Sio Yanga.
Kumbe wewe Yanga nani bora chochote kile kisemo.
Yaani hakuna cha kufananisha na Yanga.
Na Yanga Africa. Pale Yanga Africa una mchezaji unamkubali sana mchezaji gani?
Wote nakubali. Nakubali.
Nikwambia utaje kwa majina.
Nataja.
Taja tusikie. Wewe si ndo mwananchi nataka tusikie.
Maxi, Skudu,
Mpia Nzengeli. Makudubela.
Romalisa, Djigui Diarra,
Huyo ndo mdaka mishale wewe.
Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, yani oh.
Mwaka umeishia njiani.
Asiwezi hivi, siwezi.
Mpaka wakujie kichwani.
So hivyo bwana Baka, yani wote wengi nawajua.
Nikutajie mwingine?
Taja.
Hafidhi Konikoni.
Namjua Pacome Zouzoua.
Hujamtaja Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki, Msonda.
Wakati huo ndio kipenzi cha wengi.
Msonda, Mzize, yani kama wote.
Kama wote. Kwa hiyo leo unaamini mnaweza mkaondoka na ushindi wa mabao mangapi?
Tunaamini au tumekuja kuchukua ushindi wetu. Sisi tunataka turudi pale tulipokuwa tumeishia.
Sio masuala ya imani hapa.
Yaani sisi tushazoea. Kwa hiyo ushindi lazima.
Ushindi leo lazima. Kabisa kabisa.
Sana.
Bwana mwananchi, mimi nikutakie mchezo mwema.
Haya.
Nje ya dimba la Benjamin Mkapa, wananchi wapo hapa wanasubiria utaratibu wa kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya NBC Young Africans dhidi ya Azam FC. Ni mechi ya dabi ya Dar es Salaam ama Dar es Salaam dabi inakwenda kupigwa humu ndani. Kama unavyojionea wananchi wenyewe tayari wamekwisha fika hapa mapema wakijiangalizia ni kwa namna gani wanaweza kuingia kwenda kushuhudia mbungi hiyo. Mpenja TV tupo hapa, nimekuambia tena tutakwenda kukuonyesha matokeo ambayo yanaendelea hapa kabla ya mechi hata na baada ya mechi, tutakwenda kuyashuhudia yote kwa uzuri utuli kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo anakupa picha Wilvin Trends.